Elimu ni nini? Watu wengi sana wamekuwa wakisema huyu msomi, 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 lakini nini hasa maana neno msomi? Unajua, unapozungumza neno msomi, maana sahihi ya msomi sio vyeti, sio watu kujua kile ulichosomea. Kuna watu wengi wamesomea vitu vingi, lakini vile walivyovisomea wao hawafanyi vizuri kuliko watu ambao hata hawajasomea. Unajua, watu hawanufaiki na wewe, watu hawanufaiki na wewe kwa sababu ya kujua wewe umesomea kitu gani. Watu wananufaika na matokeo ya kile unachokifanya. Kazi yako halisi hapa ni nini?
Transport.
Kusafirisha mizigo
Kutoka mzigo kutoka Tanzania kupeleka Zambia.
Kasumbalesa kupeleka Zambia, Kasumbalesa, Kongo. Kama mtu anapeleka Kongo, maana yake wanakuona wewe.
Wananiona mimi.
Kama watu wana magari wanatakiwa waje waombe kazi kwako.
Wanakuja kuomba kazi. Ndio maana unaona magari yamejaa hapa kwa ajili ya hizi shughuli tunaona kufanya.
Na katika magari yote wewe kwako hata moja hamna.
Hapa gari Mwenyezi Mungu hajanibarikia, ila nadhani Mwenyezi Mungu akinibariki na mimi nitapata na gari.
Okay. Na watu wakiwa na mizigo nao wanaleta kwako.
Wanaleta
Wanaleta kwako. Elimu yako
darasa la 7.
umewezaje kufanya mambo yote haya sasa? Watu wengi wasomi, kuna watu wana degree, watu wana masters ya transport, alafu hawana hata store, hawajui hata kusafirisha, ila wanaenda kuajiriwa kwenye ofisi za watu.
Transporter sio lazima usome, ubunifu wa kazi, jinsi ulivyokuwa na experience nayo unafanya vizuri.
Ila unaona sasa, ndugu wangu, tunapozungumza elimu au kuelimika ni kumasta mazingira. Kama ndugu wangu hivi, ndugu wangu Mwambambe huyu, yeye anasafirisha mizigo kutoka Tanzania kwenda Kongo, kutoka Tanzania kwenda Zambia, na hii store naona watu wengi hapa wamejaa wanafanya kazi. Hizi kazi zote wanazozifanya wanafanya kazi kwa huyu jamaa, yuko na jamaa zake wawili watatu, lakini yeye ndo mkuu kwenye hii ofisi. Nini nataka kuzungumza? Ukiwa na elimu halafu una uwezo wa kumasta mazingira, wewe bado hujaelimika. Unaweza ukawa afisa kilimo, umesoma kweli, una master ya kilimo. Sasa hiyo master ya kilimo unaenda kulima shamba, wewe shamba lako ndo linakuwa la kwanza kuliwa na wadudu. Wewe unafuga mifugo, wewe ni kweli umefuga, una elimu ya mifugo vizuri. Sasa bwana mifugo, ukienda kufuga wewe, wanyama wako ndo wanakufa. Huna shamba, huna bustani, huna mifugo hata miwili mitatu. Bila shaka wewe bado hujaelimika. Umesoma, una vyeti, lakini bado hujaelimika. Elimu sahihi tunayoitaka ni kutafsiri uelewa ulionao ndani na kuweza kuleta kwenye hali halisi, kwa sababu watu hawanufaiki na kujua wewe una elimu gani au umesomea nini, ila matokeo ya kile unachokifanya ndicho watu wananufaika nacho. Kwa mfano kama hapo unaona vijana wako wengi wamejiajiri hapa, wanabeba mizigo, wana wengine, yaani watu wengi wanafanya kazi mahali hapa, wote wanapata kutoka kwenye kichwa hiki hapa. Sasa namna hii tunategemea msomi kama wewe uweze kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye hicho ulichokusomea. Unakuta mtu ni mfanyabiashara au ni afisa biashara, umesoma una degree ya biashara, ni kweli. Sasa degree ya biashara inatusaidia nini sisi? Kama umesoma una degree ya biashara, halafu hiyo degree ya biashara hata duka ukifungua ndo unafilisika. Duka hatuoni biashara ikienda. Tunajifunza nini kutoka kwako? Si lazima tuje mtaani kwa watu ambao wana ufahamu sahihi wa kumasta mazingira, wa kumudu mazingira. Akiingia eneo la kama hili hapa, anaisoma fursa kwamba hili eneo lina fursa gani, lina usafirishaji. Mimi hapa nikisafirisha mizigo, kwa sababu huyu ameshagundua kwamba hapa kuna watu wengi wanajua mizigo. Hapa nina Konde Zambia, watu wanajua mizigo mingi kutoka Tunduma, kutoka Tanzania, wanabeba dagaa kutoka Mwanza, kutoka Kigoma, wanabeba viazi kutoka Mbeya, wanajua mizigo kutoka Dar, wanaleta hapa. Halafu inavukaje? Akaona hii changamoto, nisipoipiga hela basi ni shida. Akaamua kufungua store. Amefungua store, watu wenye mizigo wanaleta mizigo yao, vijana wanafanya kazi, magari yanakuja yanaomba kazi, wote wanalipia kwake. Wagari anapata hela, watu wanapata hela, naye anapata hela, na sisi pia tunapata hela. Kwa unakuta kupitia hilo wazo na kuiona hiyo fursa, tunasema mtu huyu ana ufahamu sahihi wa kuweza kumudu mazingira. Nini nataka kusema? Kwa sababu ameshajipambanua na anafanya kazi. Sasa tunategemea kwenye kila jambo, hasa kwa wasomi, muweze kubadilisha mazingira yale mliyoyazoea kubeba bahasha ya vyeti kwenda kuomba ajira.
Sasa tuone ajira zikitoka kwenye vichwa vyenu. Hii ndio tunataka. Msiwe mmekaa vioni mnapiga kelele mnataka ajira. Ajira mtaani ni nyingi, ni wewe tu kuamua kuchagua kufanya kuto kufanya. Unajua kuto kutaka kufanya ni inatokana na ufahamu wako, lakini kama umejiandaa kufanya kazi, kazi ziko nyingi na watu watakuunga mkono. Unajua watu lazima kuunge kama wewe uko tayari kufanya kazi. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, lakini lengo kuu la kutaka kuzungumza somo hili la leo ni kutaka kusema elimu sahihi maana sahihi ya kusema mtu ameelimika ni kuona mtu huyo ana ufahamu sahihi wa kuweza kumudu mazingira. Mazingira yasimudu yeye, ila yeye anaweza kumudu mazingira. Na kama anaweza kumudu mazingira, tunasema huyo mtu ameelimika, anakuwa na faida kwake, kwa taifa na kwa ndugu zake. Kwa hiyo kama umesoma na unazidi kuzunguka na bahasha, unasema kazi, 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 wewe una shida, njoo tukupe elimu sahihi ya kuweza kumudu mazingira. Lakini itoshe tu kusema kwa leo, bye bye. Ndugu wangu, hongera sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante. Yeah. Tosha. Asante. Piga kimoja cha mwisho. Kwa wewe ambaye unataka kufanya kazi labda kupeleka mizigo mbao, vitu gani kupeleka Kongo na Zambia, uliza na kwenda, nataka kufika store ya Mwambambe Nakonde, Mwambambe Nakonde. Huyu ni Mtanzania, hapa ni boda kati ya Nakonde na Zambia na Tunduma, ndo yupo yeye na amefanya makubwa sana, ndio store inayoaminika. Unakuwa yani uko Kasumbalesa, mizigo yako inafika kwa usalama na kwa usahihi huko, yani hakuna kitu, hakuna mbambamba.